Sema tena.
Mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa neno la Mungu,
Naam, naam. Naam.
baba mwema, baba mwema, nikumbushe tena
Umependa huo mstari eh?
sana sana, nikumbushe tena, niwakumbushe ndugu zangu huku, nikumbushe tena.
Ni hekima hizo za mzee Suleiman hizo bwana. Anasema mtu mwema huandaa urithi wa wana wa wanaye.
Ngoja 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 ngoja. Mtu
Huandaa urithi wa wana wa wanaye.
mwema huandaa urithi wa wana
Mm. Ehe.
wa wanaye.
Ehe.
Aha, basi Mwakilembe, nimekupata vilivyo.
Ndio. Ndio.
Mimi niko mbali sana, kumbe hizi ni hekima za mfalme Suleiman.
Eh.
Mwakilembe, unajua Suleiman alikuwa ni ndugu yetu mweusi kabisa yule.
Ehe.
Wimbo ulio bora ni ngapi ile Mwakilembe? 156 eh?
Ndio.
Mama yake kwa ni nani? Batsheba, si ndio?
Batsheba huyu.
Alikuwa naye ni mweusi Mwakilembe, si ndio?
Ndio, alikuwa mweusi huyo.
Suleiman ndugu yetu Suleiman Mwakilembe, ndugu yetu yule bwana.
Ndugu yetu huyo hapa, hiyo kaiandika katika Mithali 13:22.
Suleiman huyo.
Anasema mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Na alafu akaendelea akasema, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Misali ngapi Mwakilembe? Rudia tena.
13:22.
Basi Mwakilembe, nimekupata sasa.
Ndio.
Duniani kuna vituko sana Mwakilembe. Duniani kuna vituko sana. Usiyempenda wanasema kaja, Waswahili. Usiyempenda kaja. Na mwanzoni kabisa tukawaambia watu ya kwamba usitafute amani wakati wa vita. Tukawaambia watu ya kwamba usitafute vita wakati basi kuna amani.
Na amani, yes.
Tukawaambia watu ya kwamba vita havina mwenyewe. Tukawaambia watu ya kwamba vita havina mwenyewe na vita havina macho.
Mhm.
Lazima watu wafahamu hayo kwamba vita havinaga mwenyewe, afu na vita pia havina nini Mwakilembe? Havina macho.
Havina neno. Kweli.
Namaanisha kwamba ukishalianzisha mambo mengine utaona kama unaua, utaona kama unachinja, utaona yani hauone kama unaharibu, ni mbele kwa mbele. Sasa Zelensky ameendelea kusugua gaga. Zelensky ameendelea kusugua gaga Mwakilembe. Sijui lakini Mwakilembe, sijui atashinda, sijui lakini sioni.
Mm. Mhm.
Sioni kama atashinda. Nachokiona hapa ni kipigo, kichapo, mambo kulipa. Yaani mambo Mwakilembe amekuwa ni mambo ni magumu kiasi kwamba wao wenyewe wanashangaa Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Sasa Mwakilembe, Zelensky ameamua kuchagua upande.
Sawa.
Amechagua upande mmoja unaitwa upande wa Zaporizhzhia. Ile counter offensive, ile counter attack. Maana hii ni counter attack. Sasa vita ndio maana nikwambia kwamba vita lazima vita viwe na mwelekeo.
Mhm.
Maana vita hapa katikati hapa vimepoteza mwelekeo. Lakini Zelensky na mwelekeo wake uko sehemu kubwa mbili. Uko Zaporizhzhia na Belgorod. Unapiga huku, anapiga kule. Unapiga kwenye mshono, anaufumua mshono. Mwakilembe hawa watu bwana. Sasa mimi Mwakilembe natamani sana Mwakilembe vita vingeisha jana.
Mm. Mm.
Natamani sana Mwakilembe vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Mimi ni nani leo nimalize vita Mwakilembe?
Mm.
Sasa Mwakilembe hali imekuwa tofauti. Unaambiwa wanajeshi zaidi ya 40,000 wamegawanyika huko Zaporizhzhia
Imekuwaje bwana? Wa kutokea Ukraine.
wa Ukraine katika makundi ya wanajeshi 6,000.
I say.
Yani wapo, yani wamekaa katika makundi makundi kama digidigi ama kama mbwa mwitu. 6,000 wamegawanyika huko Zaporizhzhia.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi na kuendelea, yani mzigo wote sasa hivi mzigo uko pale Zaporizhzhia Mwakilembe, mzigo uko Zaporizhzhia, mzigo uko Zaporizhzhia. Huko ndo kimbembe, yani kimbembe nguru mbembe.
Mm.
Yani mtoto atubu dukani.
Mm.
Sasa usiku kuamkia leo Usiku kuamkia leo ndio nilikuwa naambia pale Zelensky amejaribu, kapeleka vifaru, kapeleka HIMARS, kapeleka nini, kapeleka kila kitu, na wanaona advance. Mwakilembe wanasogea. Sio kama wasogei. Wanasogea. Wanapiga hatua.
Zelensky.
Wanapiga hatua. Na Urusi anapeleka kichapo. Kichapo yatabeka, lakini wanapiga hatua, wanasogea. Ila taarifa ni kwamba Zelensky ameingia hasara kubwa sana Mwakilembe. Ameingia hasara kubwa sana usiku wa kuamkia leo, kwa sababu wajeshi wake wote 900 wameuawa katika mtanange huu. Anajaribu kuvunja ukuta. Mwakilembe, silikwambia kwamba Zaporizhzhia, yani Zaporizhzhia ulinzi ulishawekwa tangu mwaka jana.
Ndio, nakumbuka.
Yaani pale Mwakilembe usogei, ukitia mguu umeliwa. Ukitia mguu huna. Yaani ukisogea hatua mbili tena, yani huna kabisa. Kazi hiyo Mwakilembe inafanywa na jeshi la anga la Marekani. Inafanywa na jeshi la anga, sio la Marekani, jeshi la anga La Urusi.
La Urusi.
Kwa hiyo ninachokwambia hapa ni kwamba hapo Zaporizhzhia hapo bado pagumu. Pagumu. Na Zelensky pale haondoki.
Zaporizhzhia.
Haondoki pale.
Kwa nini?
Akiondoka wameisha wote. Yaani mpaka pale, yani akiondoka pale haondoki Zelensky pale Zaporizhzhia. Umesema wazungu huwa sio wavumilivu. Ndugu yetu Hussein nani Mwakilembe?
Madebe.
Hussein Madebe pale Kawe anasema kwamba wazungu sio nini?
Wavumilivu.
Sio wavumilivu. Lakini katika hii swala la Ukraine hili hawataliacha.
Watalivumilia.
Hili hawaliachi Mwakilembe. Maana mizigo Mwakilembe imesogezwa. Hili Mwakilembe waliachi. Niamini mimi. Ili mpaka waishe wote. Na mwaka huu lazima twende mpaka milioni 1 watu wao wamekata moto mwaka huu peke yake. Milioni 1. Na hii ngoma inaenda mpaka mwaka 2024. Hii ngoma inaenda. Na Marekani yuko pale amesimama kama mganga kienyeji anasubiri matokeo. Umoja wa Ulaya yuko pale anasimamia ukuta anasubiri matokeo Mwakilembe. Mambo ni mpwitu mpwitu, so mpela mpela tena. Mambo ni mpwitu mpwitu. Sasa Urusi anamnyosha Zelensky huku Zaporizhzhia na anamnyosha vibaya. Sio tu kwamba anamnyosha Zelensky, anamnyosha lakini anamnyosha vibaya. Zelensky naye pia kule anamnyosha Urusi kule Belgorod. Sio kama amevamia Belgorod, ngoma zinatumwa tu, popoo mbili wavuka mto macho, popoo mbili wavuka mto macho, ndicho ambacho kinaendelea kule. Mwakilembe sasa natamani sana vita vingeisha jana, ila sasa mimi ni nani Mwakilembe? Ndio maana mimi nimesogea sogea huku Zaporizhzhia huku, nimesogea sogea huku Zaporizhzhia na angalia angalia. Nimetoka kule Odessa, nimekuja Zaporizhzhia na angalia angalia nako huku Zaporizhzhia Mwakilembe hapafai kabisa. Hapiti nzi, hapiti mdudu, hapiti nani, ni chuma kwa chuma, matokeo yake ni cheche. Mwisho wa siku sasa watu wanaangamia huko Zaporizhzhia. Sasa Mwakilembe najiuliza vita vitaisha lini Mwakilembe?
Hivi kuisha sijui ni lini.
Au vitaisha kesho?
Sidhani.
Hauna uhakika?
Sina uhakika.
Sasa Mwakilembe, ngoja Mwakilembe kabla hujaondoka. Kabla hujaondoka uko Msoga. Ngoja nikuangalizie kitu kimoja hapa. Maana nadhani wewe muda si mrefu utapotea hewani.
Kwa kweli.
Najua huko Msoga amnaga nini huko, amnaga nini Mwakilembe huko, mtandao unasumbua sana. Ndio maana kupata kwa shida.
Ni kweli.
Mambo yanakuwa ni magumu
kabisa.
Sasa kuna bwana mmoja ameshauri jambo hapa. Na sio mimi Mwakilembe. Nimesema sio mimi. Maana nyinyi hamchelewi, oh, Mpoki umeanza. Sio mimi. Kuna bwana mmoja akashauri jambo. Na sio mbongo. Sio mbongo. Sawa? Ni mzungu.
Ni nani?
Amesema dawa pekee ya kuzuia mashambulizi pale Belgorod ni kuwapeleka wazee wa kazi.
Wagner.
Sio mimi Mwakilembe, nielewe vizuri. Mimi nilishazungumza ya kwangu.
Sawa.
Nilishauri mambo yangu mimi, sawa? Sasa anasema huyu bwana ni mzungu kwamba njia pekee ya kuzuia mashambulizi pale Belgorod, ule mji Mwakilembe, mji una hivi na Mwakilembe, mji unaangamia, unanielewa?
Nakuelewa.
Aha. Amesema sasa njia pekee ya kuzuia hayo yote kuwapeleka pale wazee wa kazi.
Wazee wa Ngwasuma.
Wazee wa Ngwasuma, mampekeche mpekeche. Wale wakupi pumzi. Mpumui. Wengine upumui Mwakilembe mbele ya wengi unapumuaje sasa? Unapumua una haki gani ya kupumua wewe duniani? Una raha gani Mwakilembe wewe ya kupumua hapa duniani? Unapumuaje sasa wewe Mwakilembe?
Wazee wa yente yente hao.
Wale ni wazee wa yente yente kabisa. Wale yani wale ni yente yente. Yaani hamna kuponi, ni yente yente. Yaani mbele kwa mbele, nyuma mwiko. Sema nao mtaa pili kwa kina Mwajuma Nchokono ndio wale. Sasa ameshauri kama mimi nilivyoshauri mara ya kwanza, naye ameshauri hivyo hivyo. Itabidi Urusi wajipange upya, wengine warudi kazini.
Ndio.
Wengine warudi kazini. Mimi Kadyrov simwamini sana. Sababu Kadyrov mwenyewe yule ni mzee wa kufagia fagia, subiri vita vimeisha ndo na mimi nipo. Vita vimeisha na mimi nipo. Aende sasa hivi Zaporizhzhia, aende pale Zaporizhzhia kumewaka moto. Imeshakubali pale Zaporizhzhia, imeshakubali, aende pale Zaporizhzhia. Na mimi nipo. Lile kundi la Chechnya lile binafsi lile la Ahamati lile. Ama Hamuti lile. Alipeleka pale Zaporizhzhia pale. Au apeleke pale Belgorod, apeleke mpakani kabisa pale Belgorod, wasikilizie mziki wake. Wengine tumewakumbuka sana.
Kwa kweli.
Tumewakumbuka sana Wagner, ndugu yangu Mwakilembe. Tumewakumbuka sana. Hatumaanishi kwamba Urusi hawezi, ila tumewakumbuka Wagner.
Maana wale Wagner wale ni washereheshaji wale tunawaitaga.
Wale waliifanya dunia ikawa imetulia. Waliifanya dunia ikawa inafurahi. Waliifanya dunia ikawa inakenua kenua tu furaha, yaani ni furaha tupu duniani, ni furahi day. Sasa hivi dunia imenuna Mwakilembe, mambo yamekuwa tofauti.
Kwa kweli.
Alafu Mwakilembe, nataka nikwambie jambo moja, ulizingatie hili jambo nalokuambia leo. Zelensky yuko serious.
Ni kweli.
Zelensky yuko serious. Sasa usije ukafikiria ukasema oh, hayuko serious huyu bwana, anaimba imba. Ile michango ya harusi ameshakusanya Mwakilembe. Ile michango ya harusi Mwakilembe ameshaikusanya tayari. Ameshakusanya, sasa hivi ni pilau linaliwa tu. Linaliwa tu. Ameshaikusanya tayari michango ya harusi. Na wamesema wazungu, wamesema hivi, tupo tumesimama tunakuangalia mpaka ngoma hii ikamilike. Tuone mwisho wake. Tunakusapoti mwanzo mwisho. Mwakilembe, vita vitaisha lini Mwakilembe?
Sio leo.
Nimechoka kukaa huku, nataka nirudi zangu nyumbani huko Msoga.
Njoo bwana.
Mwakilembe, Msoga mnatunyima nini Msoga? Hebu nikumbushe.
Mananasi.
Sasa Mwakilembe kila siku mananasi ndugu yangu. Ina maana Msoga Mwakilembe hamnaga kitu mnacholima kingine. Sasa mananasi kila siku.
Ndio zao letu kubwa.
Mnapeleka wapi bandarini?
Tunayauza. Wewe